Jiji. Mchezo utapigwa katika uwanja wa Azam Complex majira ya saa 10 za jioni. Fiston, saikolojia yenu ikoje kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Dodoma? Tumeona game ya mzunguko wa kwanza mlishinda goli 2-0 na kesho mnaenda kukutana nao katika uwanja wa Azam Complex.
Nadhani mechi ya kesho haitakuwa mechi rahisi, haitakuwa mechi rahisi kwetu kwa sababu ni mechi ambayo imefika wakati ambayo tuko kwenye mambo mengi sana, yaani uchovu, vitu vingi sana vinapitikana, na sisi kama wachezaji na benchi la ufundi tunajua umuhimu wa mechi ya kesho, na wanayanga wanajua, kwa sababu tukipata pointi 3 kesho ni tayari tuko mabingwa. Kwa hiyo hatuwezi kuacha hii chance ipite. Ni muda wetu wa kuchukua pointi 3 kesho, lakini tunawaheshimu wapinzani wetu kwa sababu na wao wana wachezaji wazuri na watakuja kucheza kwa nguvu. Yanga ikicheza timu yoyote mechi inakuwa ngumu. Kwa hiyo tunajua hilo na tutaenda kupambania timu yetu ndio kupata matokeo mazuri kesho.
Fiston anasema wataenda kupambania timu yao wapate matokeo. Maswali kwa Fiston Mayele kuelekea mchezo wa kesho. Karibu.
Sababu mechi ya kesho inaamua kutimiza malengo yenu ya ligi. Kuna nguvu yoyote mnaingia nayo katika mchezo huu?
Ndio tutaingia kwa nguvu sana na kwa kujituma na kwa maelekezo ya benchi la ufundi, kwa sababu hatuwezi, hapa nimetokea kusema hatuwezi kuacha hii chance kwa sababu tumebaki na mechi 3. Ni tukipata pointi 3 kesho tayari mabingwa, na kwa hiyo tutatumia nguvu nyingi sana kesho ndio kupata ushindi.
Swali la pili. Swali.
Mayele, wewe ndio kinara wa safu ya ufungaji wa magoli na mnakwenda kukutana na timu ambayo ina wastani mkubwa wa kuruhusu magoli. Unaamini kwako sasa hivi unakwenda kuongeza ile idadi ya magoli kwenye uongozi pale juu?
Nadhani mi kila mechi nacheza najitahidi kufanya vizuri, na so mechi ya kesho, yani mechi yoyote iko mbele yangu najitahidi kufanya vizuri na najitahidi kupatia timu yangu ushindi, na kwa hiyo kesho nikipata na chance ya kucheza tapambana njoo kupatia timu yangu ushindi kesho.
Swali Fiston Mayele. Karibu.
Fiston, kucheza na Dodoma Jiji, wakati ambao mko kwenye kilele cha furaha baada ya kupata ushindi wa nusu fainali ya shirikisho. Mnajipanga vipi kama wachezaji kuhakikisha ile furaha ya shirikisho isije kuwapotezea concentration kwenye mchezo wa ligi?
Mwalimu alitokea kuongea hapa, sisi so mashabiki, sisi ni wachezaji. Furaha ya juzi ishapita, imepita, imebaki kwa mashabiki wetu, na sisi kama wachezaji tusharudi uwanja wa mazoezi, tunajiandaa kuhusu mechi ya kesho. Kwa hiyo furaha ishapita, na kesho tuna jukumu tena ingine ya kutafuta pointi 3, pointi tatu ambayo itatuweka vizuri na tunaweza kumaliza mechi ambayo imebaki ya ligi pasipo pressure yoyote. Na kwa hiyo tunajua lazima tutafute ushindi kesho.
Swali la mwisho. Karibu.
Fiston, naamini msimu huu utakuwa msimu wako mzuri kuwa kiatu cha mfungaji bora.
Karibu mkuu.
Inshallah.
Asante sana Fiston Mayele.
Shukrani, shukrani sana.
Shukrani sana. Ningependa kuwakaribisha asante sana kwa kuwakaribisha Dodoma Jiji tafadhali.